Tuna mipango mikubwa hasa kutoka katika uwekezaji au uchimbaji ambapo katika leseni ndogo, kwa sababu tuna wingi wa leseni ambazo zinaturuhusu sasa kupata leseni kubwa ambayo ni ML ambayo itakuwa na uwekezaji mkubwa. Na hususani mheshimiwa mwenyewe Doto Biteko, waziri wetu, alitushauri tuingie katika upande mkubwa wa uwekezaji mkubwa kwa maana ya ukuaji wa leseni, ukubwa wa leseni. Hivyo ni tuko katika mchakato huo ambao lazima tutakuwa, ina maana tutaongeza ukubwa wa kampuni au ukubwa wa leseni ambao itatuwezesha kukuza kile ambacho tunakipata. Lakini pia zile oda ambazo tayari tumezipokea ni kitu ambacho kitaenda kuboost zaidi yale maendeleo ambayo tulikuwa nayo. Ina maana tutatoka kwenye hatua moja ya uzalishaji tutaenda kwenye hatua nyingine. Lakini pia nikukumbushe kwamba kampuni haishughuliki na madini ya aina moja tu. Tuna zaidi ya madini ya aina 6 ambayo ni copper, tuna nickel, tuna iron ore, tuna green garnet kwa maana ya madini ya vito, lakini pia tuna gold ambayo tuna dili nayo ambayo ni kwa kiwango kikubwa sisi kama kampuni tumekuwa tukidili nayo. Lakini kupitia mchangano mzima wa maonyesho, jitihada za waziri wa madini, jitihada za mkuu wa mkoa, waziri mkuu na serikali kwa ujumla, mama yetu tuipongeze kwa sababu leo tunazungumzia jambo lingine ambalo tunazungumza sasa, tunavuka mipaka ya kuanza kuzalisha graphite kwa wingi, ya kuanza kuzalisha kopa kwa wingi. Kwa hiyo sisi wenyewe tumejipanga, tuna vyombo vya kutosha kuweza kuzalisha, tuna nguvu kubwa ya timu ya wafanyakazi ambao tunaweza kufikia hayo malengo. Kwa hiyo tunaomba tu serikali waendelee kutusapoti ili yale malengo sisi kama kampuni ya kukua, kwa maana ya kutoka kwenye PML kwenda kwenye ML, watushike mkono tuweze kutimiza yale matakwa yote na zile oda zote ambazo tumezipokea. Lakini sisi kama kampuni tayari tupo tayari kwa wafanyakazi na sekta yote ya utendaji, kwa maana ya vifaa vyote tumejipanga. Kwa hiyo tunasubiria tu utaratibu uanze tufikie utaratibu kwa maana ya kusajiliwa kama ML ili tuweze kufanya kazi kwa mapana zaidi. Sisi kama mgodi pamoja na jamii inayotuzunguka, kwa sababu tunaongelea vitu vitatu, kwa maana sisi wenyewe kama kampuni, serikali, lakini pia hapo hapo kuna jamii. Kwanza serikali imetushika mkono, lakini pia kwa upande wa jamii sisi tumeshika jamii mkono, na jamii husika inayotuzunguka imefurahia kwa yale ambayo tumeyafanya, kwa maana ya shule. Lakini pia kuna kitu ambacho nilisahau, kuna kisima ambacho pia tulichangia au tumekiboresha ili kuweza kupata wigo mpana wa kuweza kukinga maji mengi ambayo yanaweza kutosha kijiji, lakini pia na kwa matumizi ya kampuni. Kwa hiyo jamii imetuunga mkono, lakini pia imetuunga mkono kwa maana wale vijana wao ambao walikuwa mtaani sasa hivi wapo katika kampuni na wote wanafanya kazi na wote wamenufaisha familia kupitia kile kipato kilichopo hapa. Kwa wako wazazi wengi ambao wameshafika hata kwa kampuni kuombea vijana wao kazi, napokea simu mbalimbali kwa maana ya watu kuja kuomba kazi. Lakini pia kuna vijana nimewapokea leo, ni siku ya pili, tayari wako field kwa ajili ya kujifunza. Ina maana kuna kitu ambacho jamii imeiona katika kampuni yetu mpaka imeweza kutufikishia vijana ambao wako kwa ajili ya field, lakini kupata vijana halisi kwa maana ya wingi wa ajira. Ina maana tukifika mwisho wa mwezi geti lile linajaa, mheshimiwa. Kitu ambacho kinaonyesha jinsi gani jamii imeguswa na kampuni. Unafika nje siku ya mwezi umeisha, lakini unakuta vijana wako wengi. Umeshapata vijana kulingana na idadi inahitajika na kampuni, lakini bado unakuta kuna uhitaji mkubwa wa ajira. Kwa hiyo ina maana kama serikali ikitusaidia tukafika kwenye ML, ina maana wale vijana wote watakuwa katika kampuni, wote watasajiliwa. Kwa hiyo ni sehemu ambayo jamii, yani ni sehemu ambayo jamii sasa inategemea, ni tegemezi kwa jamii. Ndio maana unakuta watu wengi wanakuja kwa ajili ya kuomba ajira. Kampuni imechangia kwa kiwango kikubwa, hususani wa vijana au eneo hili limeajiri kwa kiwango kikubwa wale wazawa katika kampuni. Tuna vijana asilimia kubwa ambao wanatoka katika eneo hili hili ambao ni Lindi pamoja na Mtwara, wote wamehusika kwa pamoja. Lakini pia katika swala lingine ni kama ombi kwa serikali kwamba watuongezee nguvu kwenye upande wa umeme, kwa maana tunapokosa umeme tunalazimika kuingia gharama kubwa sana kupata nyenzo mbadala ya umeme, kupata nishati ya dizeli, wakati mwingine diesel au petroli wakati mwingine zinakuwa hazipatikani kwenye vituo vinavyouza. Kwa hiyo tunaomba sana serikali waendelee kutushika mkono katika hili ili tuweze kukabiliana na zile oda ambazo tumeshazipokea kwenye maonyesho, ili tusiweze kuwa disappoint wale wawekezaji ambao tumewapata na zile oda mpya ambazo tumezipata. Tunaomba serikali muendelee kutushika mkono. Mmetutoa kwenye kiwango kidogo, lakini sasa hivi tunaomba tena mtuvushe ili tuweze kuvuka tufike kwenye Mkubwa ili ile neno halisia la mapinduzi ya madini basi liweze kutimia. Tunaishukuru serikali kwa kupitia Wizara ya Madini ambao wametuwezesha kuwepo kihalali maeneo haya. Nimshukuru Waziri wa Madini, Waziri Doto Biteko, ambaye pia ameturahisishia kupata urahisi katika utendaji wetu wa kazi, lakini pia katika hali halisi ya umiliki wa maeneo ambayo tunayamiliki. Tunashukuru serikali ambayo kwa kupitia wizara yake ambaye ni Waziri wa Madini Doto Biteko, pongezi zake kwa sababu ya jitihada zile ambazo amezifanya katika sekta yetu ya madini. Kwa sasa kwa kweli serikali imepiga hatua, kwa sababu hapo awali kulikuwa na matukio hayo, lakini baada ya serikali kutufikia tukapata jeshi la JKT, ina maana wameweza kudhibiti yale maafa yote au vile vitu vyote vilikuwa vinatokea. Lakini pia tukumbuke kwamba hapo nyuma hapakuwa na makampuni makubwa, kwa hiyo vijana wengi walikuwa wako mtaani. Ila sasa vijana wale wote ambao walikuwa ndo wanasadikika kuwa ni manyani au wanajipigia wanavyotaka tayari wamesajiliwa na wanasimamiwa na jeshi la JKT hapa katika kampuni. Kitu kikubwa ambacho nimejifunza au ninachoendelea kujifunza, kwanza kabisa napenda kurudia hili jambo kwa msisitizo sana, kwamba nishukuru serikali ya awamu ya sita, nimshukuru waziri wa sekta hii maalum ya madini, lakini pia nishukuru waziri mkuu, nishukuru pia na mkuu wa mkoa aliyekuwa na wazo la kuanzisha ili tamasha, kitu ambacho kimetufanya tumejulikana. Ina maana bila kujulikana au bila kusikika tusingefika hapa. Kama nilivyokuambia hapa awali, tayari tumepokea orders nyingi ambazo kuna wawekezaji walikuwa wanakaa hawajui kama kusini au Lindi kuna kitu kama hiki. Kwa hiyo nipongeze serikali kwa sababu imeonyesha nini kinapatikana huku kwetu. Kwa hiyo mpaka sasa tuna mategemeo makubwa sana kutokana na kitu ambacho kimefanyika, yani tamasha lililofanyika, haya maonyesho yaliyofanyika. Kwa hiyo naomba serikali iendelee zaidi kuandaa vitu kama hivi kwa vipindi ili tuweze kufahamika na kijulikane ni nini kinachoendelea huku Lindi. Migodi ya Lindi ifahamike, madini ya viwanda yanayopatikana hapa yafahamike, kitu ambacho kitasaidia maendeleo ya wazawa na taifa zima kwa ujumla kuweza kufikia kiwango cha kuridhisha.
Huu mfumo ni mfumo ambao ni medium scale ambayo tunachenjua dhahabu kutoka kwenye mabaki ya mfumo wa awali ambao tunasema ni gravitational force, ambao wanaosha kwa kutumia gunia. Sasa yale mabaki yanayobaki baada ya mwamba kusagwa ndio hiyo tunachukua tunakuja kusindika hapa, ambao wanasema ni vat leaching. Na mfumo wenyewe jinsi tunavyofanya, tunachanganya kemikali za aina tofauti tofauti kwa ajili ya kuichenjua dhahabu, kuibadilisha inakuwa katika mfumo wa liquid, inabadilika inakuwa maji. Sasa inapobadilika kuwa maji, hizi tanki unavyoziona kwa chini zina kitu tunasema filtration, ambayo chini tumetengeneza na pebbles ndogo ndogo ambazo zinasababisha maji haya kupenetrate kwenda chini. Alafu upande wa pembeni huko hivi ziko pipe kwa chini ambazo zinasafirisha so gold solution kwenda kwenye carbon ambayo iko kwenye column room kule chini. Utafika kule utaona. Na hizi bomba unazoziona juu hizi hapa, hizi gate valve ni kwa ajili baada ukishachanganya kule kemikali zako kwenye barrel, una pump hayo maji kwa ajili ya kwenda kwenye sim tank hizo unazoziona. Baada ya hapo ndo unafungulia hizi. Sasa unapofungulia, yani maji yale yanaanzia juu hapo. Kadri muda unavyokwenda yatakwenda yanayeyuka, yanashuka chini. Sasa yanaposhuka chini yanabeba madini yaliyopo, hasa dhahabu ambayo ndo tumeilenga. Maji haya tunayotumia ni maji ya DAWASA ambayo tunachukua, kuna bwawa liko sehemu moja hapo wanaita Chingumbwa, ndio wanasaidia pale tunapata maji haya. Baada ya mfumo huu kuwa umekamilika, huu wa kuitoa dhahabu ambayo tunasema kwamba tunaidissolve kutoka katika huu udongo, tunaipeleka kuna vinasa dhahabu ambazo tunaita ni carbon, ambayo inakwenda kuabsorb. Sasa inafyonza ikiwa kwenye mfumo wa maji ile inafyonza. Baada ya kufyonza ile, huwa tunaichukua sasa. Kuna mtambo mwingine nafikiri tutapanda pale mtauona, ambao tunasema ni elution plant. Sasa ile elution yenyewe tunapofika pale na yenyewe ina process zake ambayo sasa tuna hit ile carbon ina release gold kwa ajili ya kwenda kwenye, inakamatwa na steel wire. Tukifika kule nafikiri nitawapa mwongozo vizuri. Baada ya hapo huwa tuna utaratibu wa, maana hatuwezi kufanya hizo process zote bila watu wa madini. Unaona? Kwa hiyo watu wa madini wanakuja wakati wa kupakia na wakati wa kushusha, wanasimamia. Mkishamaliza hapo mnakwenda mnapima ile dhahabu, Wanatengeneza hesabu ya mrahaba wao. Kiujumla kwamba dhahabu tunaipima.
Ni shafti ambayo imechimbwa nyuzi 45, lakini ile ya kule ya chini imechimbwa nyuzi 90. Kwa hiyo unaweza ukaona utofauti uliopo kati ya shafti ya hapa na shafti nyingine ya kule chini. Lakini pia kingine kinachoonyesha utofauti ni namna ya kupanda na kushuka kwenye mgodi huu. Huu mgodi wafanyakazi wote wanaoshuka wanashuka kwa kutumia kiberenge ambacho kimetengenezwa kwa mfumo wa treni. Unaweza ukakiona nyuma yangu pale, lakini pia na mizigo yote inapandishwa kwa kutumia hicho kiberenge ambayo ni tofauti na kule chini wanakotumia monorob. Lakini pia utofauti mwingine, mgodi wa chini wafanyakazi wanapokuwa wanashuka wanaacha vitambulisho, lakini mgodi huu umewekewa mfumo wa vinasaba vya mikono, kwa Kiingereza fingerprint, kwamba wanaposhuka wanaweka kidole kwa ajili ya kuskani kuwa na uhakika kwamba mfanyakazi fulani ameshuka chini, lakini pia wanapopanda wanaweka kidole kwa ajili ya kupata uhakika kwamba ni wangapi walioshuka waliorudi huku duniani. Kwa hiyo unaweza ukaona utofauti uliopo, lakini pia ukiangalia miundombinu iliyotumika hapa ni bora zaidi kuliko miundombinu ya kule chini. Hapa kuna mawasiliano ya aina mbili ambayo yanatumika. Kuna mawasiliano ya simu ya kawaida, lakini pia kuna mawasiliano ya radio call ambayo yote yanaweza kutumika kwa wakati mmoja, sio mpaka tusubiri changamoto ya mawasiliano. Lakini pia unaweza ukajionea hapa ni sehemu ambako ukiangalia ni tofauti kabisa na tofauti ya kule chini. Hapa floor yake unaona hapa, mtu akija mgeni unaweza ukamuonyesha kwamba huu ni mgodi, anaweza asiamini kama ni mgodi, kwa sababu ukiangalia kumepigwa floor na kumekaa vizuri, tofauti na mgodi wa kule chini. Kwa hiyo hii ni shafti ya kisasa ambayo imetengenezwa kisasa, lakini pia na uzalishaji wake ni wa kisasa zaidi ukilinganisha na uzalishaji wa kule chini.
Kwa jina anaitwa Ramadhani Hashim Boga, ni msimamizi kiongozi pia wa shughuli za chini na pia ndio niko kwenye kitengo cha mawasiliano. Mawasiliano tunaotumia hapa, tunatumia mawasiliano ya simu na pia tuna mawasiliano ya radio call endapo simu itakapokuwa imepata hitilafu pengine aidha ya umeme umekatika. Umeme ukikatika huwa tunakosa mawasiliano ya simu. Kwa hiyo mawasiliano ya simu yanapokatika huwa tunatumia mbadala ya mawasiliano ya kutumia kwa kutumia radio call. Mazingira ya shaft jinsi yalivyokaa, kitu ambacho kinapandishwa hapo ni udongo, ni kiroba, huwa sometimes inaweza kikakatika ile jabali lienda likapiga kwenye njia ambayo ndio virutubisho ule waya ikakata waya kwa ghafla. Pindi inapokata kwa waya kwa ghafla, huwa kuna signal tunaipata kwenye simu hapa. Hii simu inapoteza mawasiliano, unavyoishika tunagundua hapa mawasiliano hakuna. Kwa hiyo muda huo huo tunazima, tukizima tunawasiliana kwa kupitia njia ya radio call.